Haya mtazamaji, karibu tunaendelea mbele na episodi hii basi ya 22. Burudani ikiwa imekolea kwelikweli, basi mimi niko hapa kwa ajili ya kukupa burudani. Tafadhali salia hapa nami ili kusudi uweze kufurahi juu ya haya unayoweza kuyashuhudia kupitia tamthilia hii bomba sana, The Last King. Mimi jina langu naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Burudani ndiyo inaendelea hivyo. Mimi nakukumbusha sana kwamba kama endapo unaitazama tamthilia hii kupitia YouTube channel ya Michael Lukindo Mr. Informer, basi hebu nikusisitize tafadhali, hakikisha una subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Tuelekee moja kwa moja mpaka katika hoteli ya mwanadada Haichin. Alimwahidi kamanda ya kwamba hata kama anadhani kwamba amemwambia hata kuja, lakini yeye ataandaa pombe safi na chakula kizuri. Je, kamanda atakiuka msimamo wake au ataenda kama ambavyo bibi anatarajia? Ndio kwanza tunamwona kamanda yuko busy na ratiba zake kwa staili hii. Sasa sijui imekaaje. Haya, anakuja mtu mmoja anasema kamanda alikaribishwa pale ndani. Baada ya kufika pale
将军在写东西啊。
akasema, mkuu, kuna kitu naandika?
嗯，写一些新的计划。
Ndio. Naandika mipango mipya.
将军决定重新。
Hili ni jambo zuri sana. Umeamua kuanza mazoezi tena? Jinka alionekana kutabasamu, alifurahi kuona hiki ambacho kamanda anafanya.
我对不能对不起大帅。
Akasema siwezi kumwangusha kamanda.
被我
Siwezi kuwaangusha wale wote ambao wameamua kwa upande wetu na lazima tuwaangushe maharamia.
训练吧。
Akasema nitaandika mipango yenye maelezo zaidi.
什么事？说吧。
Basi akasema wengi wameenda upande wa Yuekong.
很多人都去了月空，要当少林俗家。
Kelele za kuwa wanafunzi wa kawaida wa Shaolin zimezidi.
多人吗？
Mwambia kwa hiyo wengi wao wameenda kwake.
原
Anasema hivi vifungu vya One Biao kwa ajili ya wanajeshi naona kama kidesign viko kama favor kwa upande
你眼红了？
没有。
ule. Akasema kwa hiyo unaona kwamba tunahitaji kuwaonea wivu? Akasema si hivyo kamanda. Mradi tu ni mafunzo, si shida.
不是我气急光。
Jamaa akasema haijalishi hata kama wao wanaenda upande wa jeshi la Shaolin, maana yake kama wao ni wanajeshi wangu wako chini yangu. Nasema jambo muhimu zaidi, kama wanaweza kuwashinda wa Japani, hilo ndo muhimu kwangu. Nenda kapumzike mapema. Haya basi ndio hivyo, tunamwona hapo akiwa yuko busy na ratiba zake kama kawaida. Binti wa watu maskini akiwa anateswa na mahaba, alikaa hapo akisubiri kwa muda mrefu sana, lakini hakuna dalili zozote zilikuwa zinaonyesha kwamba jamaa anakuja.
我再开开。
Basi aliulizwa na kijana wake, je, vipi, mbona uko hapa? Kuna mgeni unamtarajia anakuja? Baada ya kunyamaza, binti kijana aliondoka zake. Umeona mambo hayo? Ndio hivyo basi, unaweza kumshuhudia akiwa katika hali hii, anajifikiria ni kama mtu mwenye mawazo mengi hivi, na unaweza kuona aliamua yeye mwenyewe kwenda kunywa pombe aliyokuwa ameiandaa kwa ajili ya mgeni wake. Ni baada ya kuamini kwamba jamaa kweli alichomaanisha, alichosema amemaanisha. Na hii inampa majibu kwamba mchizi hamuhitaji kwa namna yoyote, yani hahitaji mahusiano naye. Kwa hiyo akawa basi yuko katika hali ya maumivu makali akiwaza na kuwazua. Wakati huo basi tunaelekea moja kwa moja kwa mara nyingine tena katika kambi ile ya jeshi, na unaweza kuona mambo yanavyoelekea.
大概就是这么。
Mambo sasa ni kama hivi.
谁？
Mazungumzo yalikuwa ni kati ya mwamba hapa Mo Haifeng pamoja na Sun Wong. Alikuwa ameingia hapa Miyamoto.
宫本君啊，
Mr.
我回来了。
Miyamoto. Nahodha, umerudi?
我
Ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa?
本君有什么话？
Miyamoto, hebu sema kwamba unataka kusema kitu gani? Sema. Miyamoto akaingia pale.
少船主的人偷偷摸摸，
Akasema wanaume wa jamaa huyu, yani watu ambao wako upande wa nahodha, yaonesha wameshirikiana, kuna kitu wanataka kufanya. Wamevuka katika mipaka yangu. Basi baada ya kusema vile, akasema umesema
刚才海风说你从海上来到了列表山，
kuna jasusi aliyekuja katika mlima upande wa utawala wako, au inawezekana ni mtu yule yule ambaye umewahi kumuona huko.
会是同一个人吗？
有奸细。
Akasema pengine kuna jasusi,
是得好好的查一下。
inaonekana tunahitaji kuchunguza kwa kina. Basi Baada ya kusema vile, walianza kufanya uchunguzi kama walivyokuwa wamekusudia. Miyamoto hataki siri zake zivuje popote. Ni mtu mmoja ambaye ana sheria kali. Kapteni, hivi kweli hapa hatuna watu ambao ni maspai?
用你给我盯紧点。
Wewe funga mdomo wako wewe. Endelea kuangalia kwa umakini kwa jicho ambalo uko nalo.
没有，什么都没
Basi kaja taarifa pale, kamanda, hakuna chochote.
看来奸细，
Haya, na inaonekana kabisa jasusi hayuko upande wetu.
我们到宫本先生
Labda twende, tunapaswa kushauriana na wewe bwana Miyamoto.
走。
Basi waliondoka hapo kwa staili hiyo.
一个角落也不要给我放过！
Baadaye ndio hivyo basi, kila mtu alielekezwa kwa namna moja au nyingine aende akasachi upande huu mwingine.
什么也没。奸细实在太狡猾了，
Na walipopokea maelekezo walitoa ushauri kwamba waende katika shimo la maji.
没有搜过。送水了，站住！
Miyamoto alikuwa anaonekana na wasiwasi watu kwenda kwenye shimo lake la maji.
自进入，
Sasa alipokuwa na wasiwasi wakaanza kumuuliza, kwani unaficha nini?
难道把奸细里面吗？
Twende huko tafadhali.
请。
Kitu gani unachojaribu kuficha? Basi alijikuta hata yeye mwenyewe hana namna nyingine ya kufanya, yani kwamba hawezi kujitetea. Umeona mambo hayo eh? Basi wanaondoka naye moja kwa moja hadi katika lile eneo ambapo basi ni katika shimo la maji, na humu ndiko ambako mimi na wewe tunajua kwamba ametekwa baba yake Roland. Ni sehemu yake fulani, chimbo fulani la siri sana, ambako yeye akitaka kufanya mambo yake basi huwa anayafanyia huku, au kama ni wafungwa wake basi huwa anawaficha huku. Basi moja kwa moja Sun Haishao akamwambia kamanda, ongea.
宫本先生
Basi walimuuliza hapa ni kwa ajili ya nini? Jamaa Miyamoto akasema hapa ni kwa ajili ya watu ambao na wakamata wafungwa wangu.
是宫本先生
Kwa hiyo kumbe hili ni kwa ajili ya ili eneo ni kwa ajili ya biashara zako peke yako.
奸细，
Labda jasusi tayari ametoroka.
我们走。
Haya, tuondokeni. Wakapanga waondoke, lakini tayari walikuwa wameshaingia katika ile eneo na waliliona jinsi lilivyo. Mzee hakupenda hii kitu kabisa na ana wasiwasi na mwenendo wa captain kwa sasa.
还是没有找到人，
Kwa hiyo bado hamjapata mtu yeyote eh?
我们看到一个水牢，一模一样。
Tuliona tu shimo la maji. Ni kama vile Sun Haishao alivyosema.
这就说明宫本
Hii ina maana kwamba bwana Miyamoto lazima amewahi kwenda Shandong miaka 15 iliyopita.
义父难道没有听过？
Hukusikia chochote kuhusiana na hili hapo awali?
很谨慎，
Bwana Miyamoto ni mwangalifu sana.
沉船涉及到兵，
Meli iliyozama kuhusisha wizara ya Yan Shifan pia anaweza kuhusishwa na bwana Miyamoto.
到严世蕃跟宫本也有联系。
Basi akasema hakika
的确如此。看来这里的秘密，
inaonekana kuna siri nyingi hapa.
哼，宫本骑在咱们头上，
Bwana Miyamoto amekuwa akituendesha kwa muda mrefu sasa.
到了该对他下
Ni wakati wa kuchukua hatua dhidi yake.
万一山口大名怪
Vipi kama Daimyao Yamaguchi naye anahusika?
怎么能自 手呢？
Kufanya nini?
要借刀杀。
Tunahitaji kisu mapema tu tujipange. Basi inaonekana Sun Wong mzee huyu alikuwa naye tayari yuko standby.
船主现在越来越不听话，
Captain, umekuwa mkaidi zaidi. Amekuwa mkaidi zaidi. Kila mtu anahitaji kuwa mwangalifu.
万一他有什么风吹草，
Akichukua hatua yoyote, hatupaswi kulaza damu wala kuwa wapole.
绝对不能手软。
Kashawapanga watu wake kwamba wanaweza kawa blackmailed wakati wote, yani kugeukwa. Haya, hapa tunaona wawili Feng Yi pamoja na Shouza bado wako tu katika mitaa hii wakiambaamba. Walipita maeneo fulani sokoni na kuna mzee mmoja alikuwa hapa. Basi walipofika tunaona kijana alivua koti lake kisha akalikabidhi. Alitazama kaona imechakaa nguo ile. Kwa hiyo maana yake hawakuweza kufanya chochote.
你拿的可是倭刀，
Huo ni upanga wa Kijapani? Akamuuliza. Anataka kuuona. Haya, sasa inatakiwa autoe. Je, atakubali? Ndio kitu anachokipenda sana. Ngoja tuone. Akatoa ule upanga akamkabidhi. Lakini binti akaonesha hapana. Alisitisha iko kitu. Alivua bangili yake ya thamani akampatia yule mshua. Kauliza, hii ina thamani gani? Mzee aliipokea akaitazama, kaikagua mara mbili mara tatu. Kijana akiwa anatazama pale akasema mikia mitatu.
两银子。
Basi tupatie.
Haya basi akawapatia pesa zile.
拿着吧。
Zamani ndivyo ambavyo mambo yalikuwa yanaenda. Unapatiwa pesa namna hiyo baada ya kuuza kitu chako. Hawa hawakuwa na pesa kwa sababu wamezunguka muda mrefu, na katika hii nchi wao bado ni wageni. Kwa maana hiyo basi, wanapopata njaa au wanapokosa kitu kabisa, wanalazimika kuuza vitu vyao vya thamani.
来，吃。
Haya, Shauza, hebu kula. Kampelekea chakula. Wanatakiwa sasa waanze kula hapo. Haya, hapa tunamuona basi mwamba mwenyewe akisema tunapaswa kumtafuta Wan Biao.
我们是
Sasa tufanye hivyo lini?
如果万
Binti akamwambia, je, ikiwa Wan Biao ni kama Yan Shifan tunapaswa kufanyaje? Jamaa yuko pale bado hajui ajibu nini. Alitafakari. Basi baada ya muda jamaa akiwa kimya akamwambia, laiti ungeweza kutupeleka kwa Wan Biao,
认识的人能带我，
可一个人也不认。
akiwa anamaanisha ampeleke yeye. Sema lakini hapa hatujui mtu yoyote.
我们倒是，
Binti anasema tunawajua watu wachache, lakini Qi Jiguang wala Yu Dayou si rafiki yetu.
可不管是戚继光，一个
你去。
Tuna rafiki mmoja tu. Unataka kwenda kwa Yue Kong? Binti anatikisa kichwa, ndio.
唯一的机会。
Hii ndio nafasi yetu ya kipekee. Basi jamaa akabaki pale akiwa na kigugumizi, akamwambia lakini twende basi. Alipokubali, binti aliamua basi, anasema lakini nataka nguo mpya.
我想换件新衣。
Jamaa alitafakari hilo na anaonekana anamheshimu sana. Kile ambacho jamaa binti anasema, basi jamaa huwa anasikiliza. Kwa kuwa basi tayari walishauza bangili yake ya thamani. Unaweza kuona walizama katika duka moja ambalo lilikuwa linauza vitambaa vizuri sana, nguo nzuri sana. Basi wakaenda, binti akaenda akachagua nguo kali sana. Unajua tena mabinti na uvaaji. Basi kwa hiyo alikuwa ameenda kufanya yani kujibadilisha kidogo apendeze. Unaweza kuona alipoenda alifurahia sana kupata mtandio fulani hivi wa rangi nzuri sana. Wakati huo tukiwa tunazama tena katika kambi, tunaona huku mambo yanazidi kunoga. Leo tunampata chifu amekuja tena kumwona Kamanda Chi. Kamanda anasubiri kusikia chifu anasema nini.
夜之间，所有
Kasema usiku mmoja matangazo yote yalipotea katika kuta zote za mji. Unamaanisha jiji lote la Ningbo?
一个人不可能有那么大。
Mtu mmoja pekee hawezi kuwa na uwezo wa kufanya kitu chote hicho.
是你戚继，
Mshukiwa mkubwa ni wewe Qi Jiguang.
万大人，戚继光会做这种，
Sasa bwana Wan, kwa nini nifanye jambo kama hilo?
不是你，
Kama si wewe sawa.
那你给我查查到底是谁？
Tafuta ni nani aliyefanya hivyo wakati huo.
现在正在训练呢。
Niko katikati ya mazoezi hivi sasa.
该说的话。
Nimesema kila kitu nilichohitaji kusema. Chifu kamaliza. Na huyu chifu anamuinda huyu jamaa. Yaani ameshamkosa kumuua mara mbili. Leo tena kaja kumpiga mkwala. Sijui itakuwaje. Anampa kesi ambayo hata jamaa hahusiki nayo. Mwambie amehusika katika mchongo mzima wa kungofoa yale matangazo, wakati sisi tunajua alikuwa ni Yuemin. Ilibidi naye apite kwenda kujionea ambacho kimefanyika, kwa sababu moja kwa moja unaweza kuona wazi kwa namna moja au nyingine hii kitu kama vile ndio kwanza amesikia. Sasa alipokuwa akipita katika haya maeneo, kuna mzee mmoja alikuwa anauza vikapu vya mianzi. Anasema ni imara sana, mikeka ya majani iliyosokotwa kwa mianzi, imara sana, anatangaza imara sana na muhimu. Jamaa alipochukua kikapu kimoja, mzee akamwambia njoo uangalie. Sasa unajua huyu ni kamanda wa jeshi, anajaribu kubuni mbinu za vita na hasa silaha mpya kila siku. Alipokamata ile mianzi akaona ni mianzi fulani migumu.
说，
Akamwambia mkuu, sikiliza.
这中间呢，
Sasa akamuelekeza huyu mzee jinsi ya kutengeneza kitu anachotaka.
里面这是空的。
Ndani inapaswa kuwa tupu, unaweza kuishika kwa mkono wako, inakuwa bora zaidi ikiwa namna hiyo. Umeelewa? Mzee akasema nimeelewa. Kwa hiyo akampa oda ya kusuka nyingi za sampuli hiyo. Mzee akawa anazitengeneza. Wakati vijana wakiwa wanaendelea na mazoezi kama kawaida kambini, mkuu kule alikuwa anaendelea na yeye kufanya namna ili kuleta mchango kwa namna fulani wa vitu vipya. Unaweza kuona alikuja na hizo ngao za sampuli hii zikiwa zimeshonwa nyingi sana. Yaani maana yake ni kwamba yule mzee alitengeneza akasema, sikilizeni, ngao hii ni nyepesi sana,
藤牌，你们可以一手持牌，
unaweza kuishikilia kwa mkono mmoja na upande mwingine ukashika panga, ni rahisi sana na haitakatwa kwa pigo la kwanza la upanga wa Kijapani.
这藤牌在倭寇第二次攻击之前，你们就有机会进行反击。
Kabla ya shambulio la pili utakuwa na nafasi ya kukabiliana na shambulio.
在战场上交加，有了这个藤牌，
Katika joto la vita, ukiwa na ngao hii ya panya utakuwa na ulinzi wa ziada, wanaita ngao ya panya.
就多。
Umeelewa? Sema ndio.
荆轲在，所有士兵。
Wejinke, wakusanya wanajeshi wote ili kuwapatia ngao ya panya. Haya, burudani inaendelea. Tafadhali hakikisha una subscribe. Ikiwa wewe ni moja kati ya shabiki wangu unanifuatilia. Leo nimepigiwa simu nyingi mno na watu kadha wa kadha wakinieleza jinsi ambavyo huwa wananifuatilia kutazama sinema hapa katika YouTube channel yangu. Na mimi nimefurahi kwa sababu mnaonesha kunijali na kwamba huwa mnanitafuta inapobidi. Asanteni. Haya, binti ndio kama hivyo.
我为了这身
Anasema nilitumia pesa zangu zote tena kununua nguo hizi. Wametumia pesa kununua nguo. Sasa ni mida ya kula.
衣服很漂亮。
Jamaa akamwambia nguo yako ni nzuri. Binti Shauza basi moja kwa moja wakapata chakula. Lakini upande huu wa pili tunaweza kuona huko vijana walienda porini kwa ajili ya kwenda kukata mianzi ili kutengeneza mitego, ngao za panya. Wakati huo basi, mtazamaji, tunaona kuna gari la sedani linaingia katika ile eneo hadi getini pale.
叔叔到了，
Mjomba, tuko hapa. Tunaona anaishuka ni mzee Sun Wong. Wamefika hadi katika kambi hii ya jeshi.
大人来了。好，
Bwana wangu yuko hapa. Yue Kong pamoja na Yue Min wakainuka. Mwalimu, walisalimiana pale.
这是我的侄子王三。
Huyu ni mpwa wangu anaitwa Wang San. Anataka kujiunga na askari wako wa Shaolin. Haya basi wakaambiwa, ikiwa kama basi ni wewe ndio umetaka bana mkuu, tunawezaje kukataa?
心月拒绝呢。王施主把他头发都剃好了，
Bwana Wang, tayari umeshanyoa kabisa mpaka kichwa.
看来我们不收也不行了。
Inaonekana amekubali sana mipango hii ya mambo ya kuwa kama sisi.
别傻站着，见。
Sasa hapo ndo wakati wako. Wasalimu wenzio.
叫什么名字？
Akawasalimia.
我叫我王三。
Jina lako ni nani? Naitwa Wang Sunshin au Wang San.
以后如果他 听话，就打。
Sasa mabwana, ikiwa atafanya vibaya au hataki kusikiliza, jisikie huru kumwadhibu.
你放心吧，把他交到像不
Usijali. Mwacheni kwangu. Ni vigumu kutokuadhibiwa.
听见了吧？啊！
Umesikia hilo eh? Pale sasa wote tunajua kwamba huyu mzee sio mtu sana wa kumwamini kwa sababu tumeshaona mbishe zake, anashirikiana sana na upande wa kina Miyamoto. Sasa tunaona anampeleka mtoto wake huko sahihi, ina maana kuna namna bado anataka kuchunguza huko ndani. Na hisi ni hivyo. Haya, angalia upande huu. Hawa nao sasa ukumbuke walikuwa wanataka kupelekwa kwa mtu fulani na basi walikubaliana kuja katika kambi wamtafute Yue Kong.
月空的。
Wakawaambia walinzi, tuko hapa kumuona Yue Kong.
啊，那就拜托。
Taarifa ilifika, mwalimu kuna mgeni anakutafuta.
秀子找你。什么？在哪儿呢？走，跟我出去。走。
Sasa taarifa ilipofika ni kwamba aliwaambia ni wageni lakini ni wa Japan. Kwa hiyo Yue Min alikimbia haraka baada ya kusikia kuna wa Japan. Basi walipofika pale mlangoni, wanaenda kukuta ni bibi wanayemtambua kwa sura.
还真是你们！知不知道这什么地方？
Wewe umewezaje kuja hapo? Una ujasiri mkubwa sana. Unajua hapo uko wapi?
找月
Hapa ni katika kambi ya jeshi. Binti akasema mimi namtafuta Yue Kong.
你们来这里干嘛？
Unafanya nini hapa wewe?
你们回去
Haupaswi kuwa hapa, unapaswa kuondoka.
重要的事情，
Nahitajika kujadili mambo muhimu na wewe.
说吧。
Nini? Zungumza.
我只想对你。
Binti akasema nahitaji kuzungumza faragani, si hapa.
什么见不得人的事？
Yue Min anasema kwamba unaona aibu.
算了，我们走吧。
Usipoongea basi sahau, tunaondoka.
月空，
Binti akaanza kupiga kelele pale, Yue Kong, Yue Kong. Lakini wakati huo basi kuna namna fulani mambo yakawa kama yanataka kwenda ndivyo sivyo. Unaweza kuona vita hii ilianza kama utani hivi, na inaonekana hapa Feng Yu kuna mtu alipitisha upanga kwenye shingo yake, na kwa namna fulani ikawa tayari upande wa pili
叔叔，你们走吧，
我不，除非你，
inataka kuleta shida. Anaambiwa ondoka, ushaleta shida hapa, tafadhali hebu nenda zako.
走吧，
Binti anasema siondoki.
我不会帮助你们的。
Kama utaondoka basi nitakusaidia.
想挨打呀，来，
Wewe huwezi kuelewa ukiambiwa uondoke, eh? Kwani mpaka iweje ndo uondoke?
不是你的对手，我，
Basi kijana alikuwa tayari ana hasira nyingi sana, akaona hawa wanataka kunizingua, akataka kuleta shida kubwa pale na kuleta fujo. Basi binti akamwambia, jamaa, mimi nitakusubiri, haina shida.
快滚！
Jamaa akamwambia hata usinisubiri, we nenda. Hii maana yake sasa hata maamuzi yao yanagota.
以后再还要小心。
Mwanangu, uwe makini sana ukiwa hapa.
是，其实
Unifahamishe kwa lolote ambalo utakutana nalo hapa. Haya, wakati huo basi unaweza kushuhudia hapa, baada ya yote tuliyoyaona, hali ya kijeshi ndani ya sehemu hii iliendelea kuwa kama hivi.
秀子，
Wakati huo basi wakiwa wamesimama pale, jamaa akamwambia Shauza, huyu jamaa hawezi kuja, tuondoke.
这是我们唯一的希望。
Lakini hili ndo tumaini letu pekee.
因为你父亲来，
Wewe umekuja hapa kwa ajili ya baba yako, si ndio? Binti kumbe anamtafuta baba yake. Au umekuja hapa kwa ajili ya kumuona Yue Kong?
你想见月空。
Alipomuuliza vile, binti akamwambia haijalishi sababu ni ipi, lazima nionane na Yue Kong.
不管为了一定要见到月空。
Inaonekana binti pia kamuelewa sana Yue Kong, na jamaa anapata kawivu kinamna fulani. Umeona mambo hayo? Haya basi ndio hivyo katika kambi hii ya jeshi, burudani ikiwa inazidi kukolea. Walipopata muda wakiwa wenyewe baadaye, mmoja alikuwa akijisomea, lakini Yue Kong pana namna alikuwa akitafakari vitu fulani katika akili yake. Amekuwa akisali muda wote, anatumia rozari. Yaani inakuwa mpaka sasa kuna muda mikono yake vidole vinauma kabisa. Wakati huo pia mtazamaji, hebu tazama hapa, unaweza kuona binti huyu Shauza bado ni mwenye mawazo sana, na akiwa na Feng Yu ndio ambaye huwa anamfanya kuwa salama muda wote. Sasa ni kama vile jamaa alishaona hapa kuna dalili za jamaa kuja, akamwambia tuondoke, mchizi hawezi kutoka tena. Walikaa hapo mpaka usiku katika lango lile, lakini inaonekana mwamba kweli hakuwa na dalili za kutoka tena nje. Basi Feng Yu alianza kutangulia kutembea, binti naye iliamua kuondoka mara moja. Sasa unaweza kununua YouTube iliyo tayari ikiwa na spidi safi ya kukua haraka, na tutakuwekea jina lolote utakalochagua. Tutakupa zawadi ya darasa maalumu litakalo kufundisha namna ya kukuza chaneli yako na jinsi ya kuingiza mkwanja ndani ya muda mchache tu. Kujua au kutokujua Kiingereza sio kigezo cha kuvuna mamilioni ya YouTube. YouTube hawahitaji mdhamini wala cheti chako cha shule. Huhitaji kuwa maarufu au hata kuwa na ofisi. Na ikiwa una wasiwasi kwamba lazima uwe na kompyuta, basi achana na hofu yako. Ukiwa na simu janja tu, yani smartphone yako, YouTube wanakulipa maokoto pia. Nunua YouTube na uanze kuvuna mamilioni bila kuvuja jasho. Tutakufundisha na kukupa maelekezo maalumu pamoja na mbinu tele za kutajirika. Kwa huduma hii pamoja na nyingine kibao, ikiwemo kutangaza biashara yako, wasiliana nasi kwa simu namba 0754270937 na WhatsApp ni 0658270937. YouTube ni fursa, YouTube ni ya kila mtu mwenye ndoto. Kamata fursa, kamata mkwanja.